Kundi la maendeleo ya wakazi wa Malindi limeitaka serikali kuharakisha mradi wa upanuzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Malindi. Muungano huo unasema kwamba hatua hiyo itasaidia kufufua utalii ambao unaendelea kudidimia katika mji wa Malindi. Muungano huo ambao umewaleta pamoja washikadau wa utalii, jamii ya biashara Malindi, wanawake katika sekta ya utalii na wanachama wa manispaa ya Malindi na kaunti ya Kilifi, wametaja kuwa kucheleweshwa kwa mradi huo kuna wanyima fursa ya biashara zao. Sasa wameipa serikali hadi mwisho wa mwezi Agosti mwakani kuhakikisha barabara ya ndege kupaa na kutua iko tayari kuhudumia ndege kubwa kutua na kupaa.
3 months. If we can have it by August next year, August should be actually the deadline of having that airport up and running. That would be really great. August, because you have the power, you have the muscle, you have the money to pay the stakeholders. So it is not a matter of negotiating now with Mwananchi. It is doing what is good for Mwananchi.
We are here today to try and look for some funding or some impetus from the government for the construction of the airport, for the extension. Basically, we have an airport, but it's insufficient. We're catering to a lot of Italian tourists who have very long wait over times to reach Malindi. So we're trying to cut that by having direct flights. There is interest which has been showed by airlines like Ethiopian who want to land here but are unable to due to the length of the